Hello guys, strategy ninayowapa leo ni strategy ambayo sikutaka kuwapa leo, lakini ngoja tu leo niwape ili baadhi iweze kuwasaidia kwenye jambo fulani. Kwanza kabisa programu ambayo nilikuwa nimeitangaza rasmi tarehe 15 ambayo ndio kesho itaanza, na ndio maana leo nimeamua kuwapa hii zawadi. Haya ni matunda ambayo nilikuwa nikiyazungumzia siku zote kwamba project mpya itakayoanza ni project ya moto sana na itakuwa ina faida kubwa sana. Mimi nitahakikisha watakaokuwa kwenye hiyo project ndani ya mwezi mmoja, within one month, akaunti yake iwe na walau milioni 1.5 au milioni 2. Yaani nitahakikisha iwe hivyo. Nilikuwa namaanisha hivi kwamba ndani ya project kuna vitu ambavyo nimeshaviandaa, nilikuwa nimeshavifanyia uchunguzi na kuhakikisha kwa 100% huwa vinaleta matokeo makubwa na ambayo mimi mwenyewe nimevitumia na vimenipa faida kubwa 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 kweli kweli. Sasa miongoni mwa moja ya kitu ambacho yani kwenye project yangu hakijawa 100% ndo hii ninayokupa leo, lakini utaenda kupima wewe mwenyewe kama hii strategy haijafikia 100%. Je, zile ambazo zimefika 100% zitakuwaje? Nataka unisikiliza kwa makini sana kwenye hii strategy ambayo nitakupa leo. Mimi hapa nimeingia kwenye hii app. Hii ni kama tu SofaScore, lakini hii sio SofaScore. Hii inaitwa Flash Score kama unavyoiona hapo ni Flash Score. Sasa hii Flash Score naitumiaje sasa? Nisikilize kwa makini sana. Kwa nini Flash Score na sio SofaScore? Nataka kwanza uelewe hapo. Ni Flash Score kwa sababu Flash Score inatoa odds zenyewe zilizokuwa manipulated, tuseme calculated na wenyewe ambao wanahusika na calculate odds, ndizo odds ambazo zinawekwa kwenye hii Flash Score, sio odds ambazo zinawekwa kama predicted kwamba wamezitabiri tu hii itakuwa na odds kadhaa. Ni zenyewe zilizokaa kwenye system ndio ziko hapa. Hiyo ndio faida ya kwanza ambayo unaipata. Kwa hiyo una uwezo wa kuepuka odds ambazo si zenyewe kupitia hii. Sawa. Sasa jambo gani ambalo wewe unaweza ukalitazama hapa? Nataka nikupe hii strategy. Kwanza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele, kwa sababu itakupa faida. Nitakapo post video utaiona kwa wakati. Wengi huwa wanakuja kuiona baada ya masaa 24, masaa 12, video zangu wanakuja wengine wanaziona tayari kama niliweka ticket imeshacheza. Sasa wanashindwa kuelewa kwa nini. Basi tatizo ndio hili ninalokuelekeza hapa. Huwa una subscribe tu, alafu kile kikengele kinakuwa kina mkato, manake bado umesubscribe lakini hujaunganisha moja kwa moja kwenye simu yako. Ili uunganishe sasa, una subscribe tayari, ikileta kile kikengele chenye mkato, unagusa tena kile kikengele ambacho kitakupeleka kwenye face tatu. We unagusa face ya kwanza ya juu kabisa ya kuturn on notification bell. Pale unakuwa moja kwa moja umejiunganisha na simu yako. Kwa hiyo nitakapo post tu utaona notification kwenye simu yako pap, tayari. Utaigusa tu ile, unaingia kwenye video moja kwa moja on time, yani ni muda sahihi ambao mimi nimepost. Sawa, hapo utakuwa umenielewa vizuri. Sasa nisikilize, ukishaingia kwenye tarehe kama ya leo hapa, leo ni tarehe 14, sawa, na nataka kwenye strategy leo watu mpate mitaji ya kuweza mpate faida ya kuingia kwenye program mpya.
Ndo maana yangu, maana ya kuwapa hii. Sasa sikilizeni, tarehe 14 leo, unachotakiwa unakuja kwenye all games hapa. Sawa? Hakikisha ipo kwenye tarehe husika, alafu unakuja kwenye all games, unagusa hapo. Ukishagusa hapa, maanake zinafunguka zote. Kama unavyoona iko na odds zake. Kama hujui namna ya kuseti odds, ingia kwenye setting, utaona kuna sehemu ya kuseti odds, kuonyesha na odds zake. Hizi ndizo odds halisia ambazo zimewekwa katika hizi game za leo. Hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Sasa nini cha kuzingatia hapa? Nataka uelewe nini hapa cha kuzingatia. Cha kuzingatia, utakwenda kutazama odds kwenye hizi odds. Kwa hiyo utascroll kutazama odds za katikati, yani kwenye draw. Leo nawafundisha hii ili iweze kuwasaidia. Odds za katikati kwenye draw. Sawa? Mfano wa odds hii, umeona hapa katikati kuna 4 ya 20. Kwa hiyo hakikisha kwenye draw kuna odi 4 kwenda juu mpaka odi 5 na kuendelea, lakini ianzie odi 4. Si unanielewa vizuri hapo? Kama unanielewa, kama tuko pamoja, basi gonga like hapo, najua tunaendelea, tunakuwa pamoja. Halafu utaigusa hiyo game. Mimi siigusi, ila naiwekea hii alama ya star, manake naiweka kwenye list yangu ya game ambazo nahitaji kuzitabiri siku ya leo. Hapa kuna game ya Haken naye naiweka. Umeona kuna 4.50 katikati. Sawa. Nashuka, mimi napenda sana kuzitumia zenye 4 4. Kama hapo unavyoona hii ina 4 ya 90. Nimeweka kwenye nani yangu game ya tatu hiyo. Nashuka hii ina 4 ya 10 Shakhtar na inaiweka kwenye listi yangu. Hii hapa AEK naiweka kwenye listi yangu. Sawa. Inategemea wewe unataka timu ngapi, lakini kwa mimi hapa nataka tu timu chache. Lakini kwa nini nazichagua nyingi? Nataka niende nikakompea kule, ipi niichukue, ipi niiache. Sawa. Nimechukua timu 8, acha nichukue hii timu ya 9. Nitafute nyingine moja ziwe 10. Au basi hizi ziwe 9. Umeona hapa chini nimechagua timu 9. Sawa. Na ukiwa una beti mkeka mrefu kwenye machaguzi yoyote yale, timu zisizidi 9. Nakupa sasa hiyo mfumo. Zidi ya 9 lazima tu kutatokea mazonge. Hata kama huo mkeka uko safe kiasi gani, lazima kutatokea mazonge tu. Nataka uelewe hapo. Kwa hiyo kwa namna hii tayari inanionyesha timu 9 kwangu zinanitosha. Katika timu 9 hizi sasa ndio nakwenda kuchambua kama nataka odi 2 au odi 3 zitapatikana katika timu 9 kama hizi. Sasa ukiona katikati kuna 4 kwenda juu mpaka 4 ya 50, nini ufanya? Hiyo game ina uwezo wa kutoa magoli mpaka 5. Haijalishi kuna odi ngapi, nisikilize kwa makini. Haijalishi wao watakuwa wameweka odi ngapi kwenye app yao ya kutabiri. Umenielewa vizuri? Hakikisha ina uwezo wa kutoa magoli 5 hiyo timu. Sasa mimi natoa goli 2 na acha kwenye goli 3. Hapo nadhani umenielewa. Nitaanza na Brann kama hivi, ngoja niende ili nifanye kwa vitendo. Brann na Haken, sawa, ambaye odi yake na odi ya 4.50. Acha ni search hapa. Brann, yes, yuko na Haken hii hapa. Sawa. Hii game maana yake ina dalili ya kutoa goli 5. Sawa. Mimi nakwenda kutoa goli 2 naweka goli 3 ambayo ina odi ya 100, ina odi ya 1 ya 50. So umeiona hiyo? Haya, natoka narudi na kwenda kuchukua inayofuata ambayo ni Shakhtar.
Sawa, nachukua Shakhtar au ngoja nichukue Braga kwanza, kwa sababu hizi zote nimesha ziweka kwenye mfumo wangu. Kwa hiyo mimi tu nachagua niende nikaichukue ipi. Braga hapa naona hawajaniletea. Sasa ninachokifanya hapa, najaribu kuangalia hii timu nyingine, hii Cluj CFR ambayo ni hii hapa, nimeipata. Nimetumia jina jingine, nimeipata ambayo ni hii, nayo nakwenda kuweka hivyo hivyo over 2.5 ambayo ina odd ya 1.95. Mimi hapa siangalii odds, utaona mwenyewe mambo yatakapolipuka. Ngoja niangalie Shakhtar. Ni hii hapa. Ina 1.92. Anyway, niangalie Legia. Hawa ni Legia Warszawa. Ehe, hawa hapa. Nataka uone tu jinsi gani mimi nitakwenda kufanya hapa. Legia tayari. Kuna Sparta Praha. Sparta Praha. Hapa naona Mazonge. Ngoja niandike huyu mwenzie huyu Ararat. Hakuna. Okay, naachana nayo kwa sababu japokuwa ipo ila kwenye hii Paripesa na naona kuna vitu kidogo. Hapa kuna Omonia na Alaz. Omonia na Alaz. Okay, Alaz. Hii ni Omonia na Alaz ambayo ni hii hapa. Hii hapa. Okay, mwingine nani hapo? Aik. Okay. Alice, acha ni search Alice. AC Omonia, Aris Limassol. Inawezekana unajua shida ya majina hawa huwa mara nyingi majina wanakuwa na majina mawili mawili. Sasa kidogo inakuaga changamoto. Kidogo inakuaga changamoto.
Kwa hiyo kama unaweza ku arrange vizuri, unaweza uka arrange vizuri kabisa. Hapa kuna Viking. Okay. Acha mimi nitumie hizi timu tano, acha hizi nne ambazo kwa sababu mimi hapa nafundishia tu. Tunaona kuna 1, 2, 3, 4, 5, timu tano ambazo tumezipata. Sasa mimi hapa ndo naweza nikaanza kuedit ninavyotaka mimi. Lakini hapa tayari nimeshatengeneza mkeka wa odi 15. Sawa? Odi 15 zimeshafika hapo tayari kwa timu tano. Nini sasa natakiwa kufanya? Mimi naweza nikaweka mkeka vile ninavyotaka mimi sasa hapa. Nikitaka kupunguza hizi zenye odi kubwa niweke over 1.5 ni mimi. Nikitaka kuzipunguza zoyote naitaka hapo nitoe niache timu kadhaa ni mimi. Si umeelewa vizuri? Nikitaka niziondoe hizi zenye odi kubwa niache hizi zenye odi ndogo ni mimi. Ndo maamuzi yangu mimi sasa hapa kuyatenda. Lakini kwa mimi sasa hapa hizi odi kubwa sizitoi na acha odi 15 hizi zinataka, kwa sababu nafundishia nataka uone zitakwenda kutoaje hizi timu. Sawa? Mimi acha hapa ni stake 50. Okay. Nione. Ni nakuja kama 790 na okay, sio mbaya. Kama ikitoka manake nakuwa nina faida kubwa. Sawa? Ni hizi timu tano nakuwa nina faida kubwa, lakini na uwezo wa kutengeneza odi chache hapa. Kama nataka odi mbili manake nachukua tu hii ya Omonia na hii, napata odi mbili nzuri kabisa. Au naweza nikapunguza nikachukua timu tatu kwa over 1.5, manake nimepata odi nzuri. Sawa? Manake hii itakuwa ni nzuri zaidi. Acha nikupe kwanza booking code ili uone na wewe kama unaweza kujaribu, jaribu alafu uone itakuwaje. Acha nikupe booking code. Ukitaka kuedit, yes, it's very good. Edit unavyoweza wewe. Sawa? Booking code ni hii B7K2N. Hii hapa hii unaiona hapa. B7K2N. Hiyo ndio booking code. Kwa hiyo ukiingia Paripesa, uki search hiyo code unapata mkeka huo. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you, thank you so much. Kwa wale ambao wanahitaji kujoin kwenye programu mpya, nambari ya simu ni alama ya kujumlisha 255 622 04 28 09. Narudia tena, alama ya kujumlisha 255 622 04 28 09. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukanitafuta ukaniandikia tu programu mpya na mimi tutaelewana nini ambacho kinatakiwa kufanyika, hatua gani uzifanye ili uwepo kwenye program.